Mtazamaji, katika pumzi hiyo ya taarifa ya tanzia ni kwamba vijana wawili walisimama wakiwa wamezungukwa na jeneza baada ya familia yao kuangamizwa usiku mmoja wa kikatili.
Na mtazamaji, ni kwamba hali hiyo, na kama anavyotaarifu mwanahabari wetu Oko Okusa, anasema kwamba kutumwa kwa mwisho wa familia ya Richard Ouma Opondo kulitokea leo katika kijiji cha Upanda, hii ni kaunti ya Siaya, katika hafla ambayo ilijawa na huzuni tele na hisia za ndani.
Majeneza 9 meupe yalisimama kwa ushuhuda tulivu, ishara za moto ulioteketeza watu 9 wa familia moja hapa katika kijiji cha Upanda usiku wa Aprili 22. Ndani ya jeneza hizo kulikuwa na mabaki ya marehemu Richard Ouma Opondo, mkewe Jacinta Anyango na watoto wao wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 17. Polisi wakijitahidi kuwazuia waombolezaji waliokuwa na huzuni.
Msitafute ushahidi, ushahidi ilishapatikana, ushahidi iko.
Tunajiuliza kwani.
Watoto hao wawili manusura pekee hawakuwa nyumbani wakati wa shambulio hilo linaloshukiwa la uchomaji. Mvulana mkubwa alikuwa chuoni Nairobi, ilhali dadake mdogo alikuwa Sidindi kumtembelea nyanyake mzaa mama. Uamuzi ambao sasa unahisi kuguswa na hatima.
May the God of mercy forgive them their sins and grant them eternal peace.
Ibada ya wafu iliyofanyika katika shule ya Ninga Comprehensive ilivutia waombolezaji kutoka kote kaunti ya Siaya. Huzuni na hasira zilitanda hewani, huku wengi wakilani kitendo kiovu kilichokatisha maisha ya hao 9.
Justice delayed is justice denied. And I hope that justice will be served and the family will be restored.
I want to tell you it is not right and we cannot keep quiet anymore.
Ndugu, jamaa na marafiki walitaka uchunguzi ufanyike haraka kuhusu swala hilo na kutaka wahusika wafikishwe mahakamani. Ouko Okusa, NTV.